Hili sijui litarudi.
Hebu tufanye subira tuone nini ambacho kinajiri. Haya, yuko chini mchezaji mwingine wa Tanzania Prisons. Pambano limetawaliwa na tafulani za hapa na pale.
Kumekuwa na ubabe na hapa na pale. Hapa
Yuko chini mchezaji mmoja wa Tanzania Prisons, yule Mwinyi Zahera na kocha. Haya, hebu tuone nini kitakachojiri. Pambano limekuwa na rabsha za hapa na pale, imekuwa tafulani. Haya, Mwinyi Zahera anazungumza kwa Kiswahili ambacho kinaeleweka zaidi kwamba mpira unaharibika,
mechi imekuwa na tension kubwa, Hassan Mvula.
na
Kumekuwa na undava hapa na pale, wanajeshi wa Tanzania Prisons wa jela jela wakiwa wanaonyeshana kazi na wananchi kikosi cha Yanga. Kulikuwa na papatu papatu. Mrisho Ngasa
Mrisho Ngasa alikwenda naye pia.
alionekana kumpiga kichwa Hassan Kapalata. Dhahiri shairi alionekana kumpiga kichwa.
Naam.
Dhahiri shairi kwa marejeo ya picha, Mrisho Ngasa alikwenda kumpiga kichwa Hassan Kapalata.
Haya
Sasa katika zile zengwe mwamuzi naye akajikuta anakwenda chini.
ni moja kati ya pambano ambalo limekuwa na rabsha na tafrani nyingi tangu kuanza kwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu huu, na yale ambayo tumezungumza mwanzoni wakati wa matangazo yetu kwamba timu hizi zimekuwa na upinzani na zimekuwa na matukio kadhaa ya kunyang'anyana tonge kinywani. Yanga wanaingia kwa lengo la kulipiza kisasi cha kufungwa mabao 2-0 katika msimu uliopita, na Tanzania Prisons wako katika dhoofu hali, wanapigana, wanapambana kuhakikisha wanakwenda kwenye msimamo mzuri katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwa hiyo wanacheza katika nguvu kubwa na mchezo ambao umekuwa na rabsha za hapa na pale.
Hicho kifanya Ngasa aliacha mpira akaenda kumfuata Hassan Kapalata. Dhahiri shairi.
Haya, hebu tuone maamuzi yatakayotoka baada ya purukushani na tafrani zote hizo ndani ya dakika kadhaa hivi. Pambano kwa sasa limesimama kwa muda kidogo ili kupisha zile vurugu na tafrani za hapa na pale, ambapo matukio kama haya yamekuwa yakijitokeza katika michezo tofauti tofauti, na lakini kwa hakika ni mchezo ambao umekuwa na rabsha za hapa na pale. Kadi nyekundu Mrisho Ngasa, kadi nyekundu Laurian Mpalile, wanakwenda nje wote. Ngasa alimpiga kichwa Kapalata, lakini Laurian Mpalile naye alikwenda kujibu zile rabsha za hapa na pale. Sasa timu zote mbili zinacheza na wachezaji pungufu pale kiwanjani.
Ya, moja kati ya mchezo wenye matumizi makubwa sana ya nguvu. Laurian Mpalile kiongozi uwanjani alipaswa kuwa mtulivu. Alichokifanya naye ni kwenda kutumia jazba.
Namuona Cantona huyu mmoja kati ya wale makomando wa Yanga, wote wakiwa pale wamekuja kwa wingi wakitoka zao Dar es Salaam. Penta Abdalla Ramadhani yule, hali kadhalika Eric Masanja maarufu Cantona, wote wameonekana kuwa na taharuki. Laurian Mpalile anakwenda ndani kule, hali kadhalika Mrisho Ngasa anakwenda ndani. Mpira ni mapumziko, dakika 45 za kwanza zinamalizika. Tanzania Prisons, mabingwa wa zamani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wako mbele kwa bao la kwanza, na Yanga wakiwa hawajapata kitu. Shaban, tathmini yako kwa haraka haraka.
Moja kati ya mchezo ambao umekuwa na matumizi makubwa sana ya nguvu, dakika 15 za mwisho, Tanzania Prisons wakitumia zaidi nguvu, Yanga pia wakitumia zaidi nguvu. Pressure pia inachangizwa na hali ya uwanja ukiona Hassan Mvula. Hiyo ndio penalty ambayo Salum Kimenya aliubetule mpira, pasi ambayo ilitengenezewa na Kevin Friday. Jumanne Ninkaze El Fadhil kama hataki vile, kama anausukuma hivi ule mpira kulia kule kwa Ramadhani Kabwili, anaupachika mpira wavuni na kuwatanguliza Tanzania Prisons. Moja kati ya mchezo ambao umekuwa na matumizi makubwa sana ya nguvu kwa pande zote mbili, lakini Tanzania Prisons ambao wana pressure kubwa zaidi ya kutoka kule chini katika msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara, na Yanga alichokifanya Mwinyi Zahera.
Bado huku nje tafulani, Mwinyi Zahera naye uzalendo umemshinda. Haya, bila shaka hali imekuwa tete. Wachambuzi wetu watakuwa na mambo mengi ya kuzungumza pale studio, bila shaka kwa hizi tafulani.
Haya bwana, sasa hii ndio ambayo inawakumba wale ambao wamesafiri kutoka mbali.
Na hali ya usalama imeimarika hapa kiwanjani. Askari sasa kila mmoja anafanya juhudi yake, na kama ambavyo nimekuambia, Kondo Kipwata naye yupo, hali kadhalika Ismail Suma, wote wale makomando wa Yanga na wanaanzisha taharuki huku, lakini wana usalama pia wamesimama.
Namuona pia wale makomando wa Yanga wanajaribu kuleta tafrani hivi kidogo. Hali imekuwa si shwari, lakini wana usalama kila mmoja kwa nafasi yake wanaonekana kuweka jambo lile barabara kabisa. Jambo linaonekana kuwa limedhibitiwa na wana usalama, kila mmoja kwa nafasi yake. Hali imekuwa nzito kidogo. Shaban Nasor.
Shughuli imekuwa nzito, lakini dakika 45 za kipindi cha kwanza, Tanzania Prisons 1 Yanga 0.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.